Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji popote ulipo, natumai siku yako imekuwa njema kama yangu ilivyo. Asante sana kujiunga nami kwenye taarifa za KTN leo wikendi. Mimi ni Mwanaisha Kizuga, lakini kwanza tupate vidokezo. Maelfu waendelea kutaabika hospitalini Mombasa huku mgomo wa hudumu ukiingia siku yake ya 4. Je, suluhu itapatikana? Hatutobadili msimamo wetu wa kufunga kambi ya Dadaab, asema naibu rais William Ruto. Kundi maarufu la burudani na ucheshi Zangalewa liko wapi? Na michezoni, Gor yatoka sare tasa na Sofapaka katika mchuano wa ligi kuu. Mtazamaji, basi kama unajiuliza kundi maarufu la Zangalewa liko wapi? Wana Zangalewa mpo?
Tuko wewe brigedia wewe iko chonjo, iko chonjo, iko chonjo, iko chonjo, tuko tayari.
Mko tayari? Chonjo. Bila shaka mtazamaji, basi watakuwa live katika sehemu yetu Wako Wapi kwa muda usio mrefu. Lakini kwanza mtazamaji, katika taarifa zetu kuu ambazo zimegonga vichwa vya habari hii leo ni kwamba wanahabari wawili pamoja na dereva wao ambao wanadaiwa kujeruhiwa na maafisa wa utawala katika Samahani, nitachukua taarifa hiyo tena kuanzia mwanzo. Wanahabari wawili pamoja na dereva wao ambao wanadaiwa kujeruhiwa na maafisa wa utawala katika eneo la Magarini hii leo walifikishwa kwenye hospitali kuu ya Aga Khan mjini Mombasa kwa matibabu zaidi. Wanahabari hao wanadaiwa kuvamiwa na maafisa hao baada ya wao kuchukua picha ya maandamano ya baadhi ya wakazi ambao mifugo wao walikuwa wamezuiliwa na maafisa hao wa utawala. Wakazi hao walidai maafisa hao walitaka hongo ya shilingi 500 kwa kila ng'ombe ili waweze kuachilia mifugo wao.
Wanasema encroachment.
Siku moja baada ya wanahabari Nehemiah Okwemba wa NTV na Ruben Ogacha wa kituo cha televisheni cha Citizen kushambuliwa na maafisa wa GSU sehemu ya Bombi karibu na shamba la Galana Kulalu, kaunti ya Tana River, chama cha wahariri kimetoa taarifa yake kuhusu tukio hilo siku ya Jumamosi. Kupitia taarifa hiyo, mwenyekiti wa wahariri nchini Linus Kaikai ameshindwa kujizuia kupambanua shambulizi hilo ambalo liliwajeruhi wawili hao. Taarifa hiyo imeendelea kusema licha wawili hao waliojitambulisha kwa maafisa hao kuwa kazini wakikusanya kauli za wenyeji ambao mifugo yao ilikuwa inazuiliwa na maafisa wa GSU baada ya kuvuka seng'enge ya shamba hilo la ADC, maafisa wa GSU walioshambulia na kuharibu vifaa vyao vya kazi kama kamera.
Kutana na maafisa wa GSU wakatusimamisha, wakatuuliza nyinyi akina nani mnaenda wapi? Tukawaambia, tukawaonyesha press card, sisi wawili ni waandishi na kuna hii story ambayo tunafuata hapa ndani. Hapo hapo sasa wakaanza kugonga mlango wa gari.
Mkubwa alitokea baada ya dakika kama 10, akawaamuru mara kama 5 watu wache, wasituchape, watu wache. Kwanza akawaambia vizuri sana, hamuoni hawa watu wako na kamera na wamevaa tag, si mngeuliza kwanza ni wakina nani ndio mwanze kuwachapa. Hata hawakumjibu.
Chama cha wahariri kimewataka maafisa hao kuwa na ufahamu na kwenda na wakati, kwani ghasia hazina nafasi katika ulimwengu wa sasa, huku kikiwataka maafisa waliotekeleza shambulizi hilo kuchukuliwa hatua za kisheria. Hata hivyo, akithibitisha tukio hilo, Inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet kupitia taarifa kwa vyombo vya habari alisema waandamanaji hao waliojihami kwa mapanga na rungu walivurumiza hadi shambani humo ili kujaribu kuchukua mifugo iliyokuwa ikizuiliwa kwa lazima. Taarifa hiyo imeendelea kusema hapo ndipo maafisa walichukua hatua na kuwakabili, huku wakiarifiwa kuondoka kabla ya kupandwa na hasira. Maafisa waliwazuia na hapo ndipo watu wawili wakaumizwa.
A tremendous force. This is a lot of energy dissipated to the bone to make it break like that.
The other kind of injuries you see like that, similar to a footballer.
Wanahabari hao walinusuriwa na maafisa wa Msalaba Mwekundu ambao waliwakimbiza hospitali ya Aga Khan mjini Mombasa ili kupokea matibabu huku uchunguzi ukiendelea. Ali Manzu, KTN Leo Wikendi, Nairobi.
Mgomo wa wauguzi katika hospitali za umma kaunti ya Mombasa sasa umeathiri pakubwa wagonjwa. Madaktari wanasema hali ni mbaya sana, huku hospitali kuu ya Coast General ikiwaruhusu wagonjwa kutafuta matibabu kwingine. Wauguzi hao wanalalamika marupurupu yao. Serikali ya Mombasa inasema inatafuta wauguzi kufanya kazi kama vibarua. John Juma anaarifu zaidi.
Katika hospitali kuu ya Coast General ambayo hupokea wagonjwa kutoka kaunti zote za pwani, wagonjwa wamesalia pweke bila wa kuwauguza, hivyo kuwaacha na maumivu makuu. Tunashuhudia mwili wa jamaa ukiwa umefunikwa hapa. Tunaarifiwa ni mshukiwa wa wizi aliyeletwa usiku akiwa amefariki.
It is a very sad situation because if we can turn away patients, that's very sad. Really, I think wananchi need our services.
Ili kukabili changamoto hii, usimamizi wa hospitali umesimamisha kupokea wagonjwa wapya. Wengi wa waliolazwa wameshauriwa kuondoka kutafuta matibabu na huduma nyinginezo za afya katika hospitali za kibinafsi, hali inayomsikitisha mgonjwa huyu ambaye gari lilivunja mkono wake na tangu juzi hajauguzwa.
Nahisi uchungu mwingi sana kwa sababu hakuna wasaidizi ambao niko nao kufikia saa hii. Madawa niko nayo pale, lakini hakuna mtu wa hakuna daktari yote ambaye anaweza nisaidia kuniwekea.
Right now, we are not admitting anybody in emergency nor in maternity.
Kando na Coast General, hospitali ya Port Reitz, Likoni, Chuda na Kisauni ni miongoni tu mwa yale yaliyoathiriwa kufuatia mgomo wa wauguzi wanaolalamikia marupurupu mbalimbali. Kadhalika wanalalamika kuwa pesa wanazotozwa mfano NSSF, NHIF na mikopo haziwasilishwi itakikanavyo.
So all the issues that they were bringing up, we had solutions. So I think there is a hidden agenda to these ones. And why Mombasa all the time and Nairobi? Please, so I'm asking the nurses, come out straight.
Ili kuokoa jahazi, tayari serikali ya kaunti imetangaza nafasi za ajira kwa wauguzi kwa mpango wa dharura, yaani locum.
We have managed to get at least 50 people, but unfortunately they cannot come immediately. So they've asked for some time so they can go clear with the positions they are working in.
Mombasa inakisiwa kuwa na takriban wauguzi 600, kiwango ambacho hakitoshelezi mahitaji. Kufuatia mgomo huu, hata shughuli za madaktari zimelemazwa.
Kama ni huu mgomo, kama iwezekanavyo, hata isipite siku ya leo uishe, maanake vile ninavyohisi uchungu pia mwenzangu pia anaishi namna hiyo hiyo, na kuna wengine pia ambao hawako pia uhai utaondokea kwa sababu ya huu mgomo. Tutapoteza wananchi wengi.
Sawa na mti mkuu unapoyumbishwa ndege huwa mashakani, ndivyo ilivyo hospitali kuu ya Coast General inapoyumbishwa na mgomo wa wauguzi. Wanaojipata mashakani ni wagonjwa kutoka pwani nzima, haswa wanaoelekezwa kutafuta tiba katika hospitali hiyo, na hivyo kuibua wito wa dharura kwa suluhu kupatikana haraka. John Juma, KTN, Mombasa.
Shughuli kwenye barabara ya Kapsabet zilisitishwa kwa muda mapema hii leo kufuatia maandamano yaliyoandaliwa na waendesha bodaboda katika eneo la Mosoriot. Pata zaidi na mwenzangu Mary Kilobi.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa kwenye barabara ya Kapsabet. Waendesha bodaboda waliojawa na hamaki wakiziba barabara kwa kutumia mawe na vilevile kuwasha moto. Kisa na maana, kukamatwa kwa wenzao na kuchukuliwa kwa pikipiki zao asubuhi ya leo. Iliwachukua maafisa wa polisi saa 4 kukabiliana na waendeshaji bodaboda hao waliokuwa wamesababisha msongamano mkubwa wa magari. Viongozi wa eneo hilo wakiwemo mwakilishi wanawake walijumuika na waandamanaji wakiwataka maafisa wa polisi wawarejeshee pikipiki zao.
Sema insurance ni kitu ya maana, helmet ni kitu ya maana. But what we want to do now, we want to help those people hawana insurance, hawana helmet. Tuje kama viongozi tufanye kitu kama harambee, tuwasaidie. As these people give them some time. Kwa sababu if it means picking people in the same way, hiyo sasa italeta shida.
Maafisa wa polisi wanadai kuwa waendesha bodaboda waliokamatwa hawakuwa na stakabadhi zinazohitajika wanapotoa huduma ikiwemo leseni. Pikipiki zao zilikuwa zimezuiliwa katika kituo cha polisi cha Kapsabet. Mary Kilobi, KTN Leo Wikendi.
Mtazamaji, hii leo kwenye makala yetu ya Mwanamke Ngangari, patana naye Naomi Chemtai, msichana ambaye alitengwa na familia yake pamoja na marafiki kwa sababu ya kuugua ugonjwa uliofanya kudhaniwa vibaya, yaani ugonjwa wa kifafa. Licha ya hayo, alitia jitihada ya kutafuta matibabu hadi leo ni mwasisi wa kampeni dhidi ya kifafa. Elvis Kosgei anamwangazia mwanamke huyu ambaye yupo katika kaunti ya Nandi.
Tunapokutana na Naomi Chemtai katika kijiji cha Kapnyeberai, kaunti ya Nandi, anatupa taswira kamili ya mwanamke mwenye subra na uwezo wa kuhimili vikwazo na changamoto zinazoweza kumkabili yeyote yule. Licha ya umri mdogo wa miaka 22, hapa yuko kwenye kampeni ya kuhamasisha umma ili kuelimisha kuhusiana na ugonjwa wa kifafa, huku kauli mbiu ikiwa angaza kifafa. Kilichomchochea Chemtai kushinikiza kampeni hizi ya kuwapa ushauri wagonjwa wa kifafa ni kuwa alizaliwa na ugonjwa huo, hivyo kuifanya familia yake pamoja na marafiki zake kumtenga kutokana na ugonjwa huo.
Nikaenda kwa my teacher mwenye alikuwa on duty, nikamwambia heri tu niache shule cause hata home sikuwa na peace. My parents walikuwa wamesema si huko msick, nilikuwa tu na exterior, nilikuwa na feel boys, sikuwa mgonjwa.
Dhana hiyo ya kuugua kwake kuliwafanya wazazi wake kutomlipia karo wala kumpa pesa za matibabu. Na kwa kuwa lisilobudi ubidi, Chemtai aliamua kutafuta usaidizi kwingine kwa kutoweka nyumbani.
Kataliwa, sikulipiwa school fees. Alafu venye hata nilikuwa usiku, ilifika an extent yenye niliadmitiwa. Venye nilikuwa usiku hakuna hata mwenye alikuwa anakuja kuniona. Ilikuwa tu huko.
Baada ya bishabisha hapa na pale, kupitia usaidizi wa marafiki zake, hatimaye alifikishwa hospitalini na kugunduliwa kuwa alikuwa na ugonjwa wa kifafa, jambo lililompa motisha wa kuhakikisha kuwa wasichana wenzake hawatapitia fedheha alizozipata.
Nikaona heri niende nipate a friend of mine, akanipeleka guidance and counseling. Nikaongeleshwa hapo, nikaambiwa heri tuende tuone kama tunaweza pata daktari anisaidie. So nikaenda nikapata mimi niko na shida ya kifafa. So from there nikaanza kupewa dawa.
Madhila aliyoyapitia sasa yanampa msukumo wa kufaidi wengine, kwani gangaganga za mganga humpa mgonjwa matumaini. Amejitolea kwa hali na mali kufanikisha ndoto ya wenzake ili kuwaepusha na unyanyapaa.
Takikana kukula vizuri na ukule dawa vizuri na ufuate tu rules venye inatakikana. Usijiweke kwa stress.
Elvis Kosgei kwa makala maalum ya Mwanamke Ngangari.
Na wakazi wa eneo la Mumias wana sababu za kutabasamu baada ya kupata vyakula na bidhaa nyinginezo za matumizi ya kinyumbani kutoka kwa Rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi kama njia mojawapo ya kuwasaidia wasiojiweza katika jamii. Zawadi hizo ambazo zilikuja kwa mafurushi maalum zililenga familia za mayatima ili kufanikisha mahitaji yao ya kimsingi. Kina mama na wajane walipanga foleni ili kufaidi ukarimu huu unaoendelezwa na rais mstaafu katika jamii mbalimbali za nchi, bila kuwasahau watoto walionekana kufaidika pakubwa. Utapumzi kidogo, lakini nitakaporudi ni wakati wa kunyorosha misuli kidogo, naanza kujitayarisha. Kundi zima la Zangalewa watakuwa hapa katika sehemu yetu Wako Wapi, alafu tutifue kivumbi au vipi? Bila shaka usiende mbali.
Caption.
Asanteni sana. Haya, baba wa taifa, tunamwona Lieutenant General Mdomo Bagi pamoja na Sergeant Kiatubagi, tunaona pale wanazamazana, alafu pale tunamuona Lieutenant Kiatu Kubwa anakuja pale kwa mandhari kabisa ili akamwombe baba wa taifa akague gwaridi ya heshima. Tunamwona pale anakimbia pale mbele ya jukwaa ili amuombe baba wa taifa akague gwaridi ya heshima.
Mkate hujapakwa blue band, alafu kunywa na chai strungi na kunyonga. Hop. Kayale masima. Kamara krana bat. Enda makaka zalena kama zala bagi kama. Hop. Namba 33, nina 33, namba 34, ninaenda mpaka kala kangwara kawasa. Hop. Buti na black. Zimetengenezwa na ladha bata. Hop. Ukichukua shilingi, alafu weka mfuko imetoboka itaanguka. Pigulu.
Are you serious?
Ukichukua mayai, alafu karanga ndani ya pani ile yako mafuta itaungua. Hop.
Mpenzi mtazamaji, ni kundi la Zangalewa wakifanya vituko sarakasi yao live katika studio zetu za KTN Leo weekend, ambapo tunaangazia katika sehemu yetu wako wapi. Je, wako wapi? Mbali na kufanya sarakasi na kutupa burudani, kundi la Zangalewa wako wapi kutoka miaka ya 90 walipoanza kutupa burudani? Mwenzangu basi Lofty Matambo alikutana nao mitaani na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Nilijiunga na Zangalewa.
Nina furaha kuwa mkewe.
Asasi ya neno Zangalewa ni nchini Kameruni mwaka 1943. Neno linalomaanisha unatoka wapi ni neno lilokuwa likitumiwa na makundi ya kivita ili kuweza kutiana hamasa. Umaarufu wa Zangalewa ulitamba kote Africa na kufika hapa Kenya.
Mnamo miaka ya 90 kikundi cha utumbuizaji cha Zangalewa kikabuniwa. Hata hivyo, Wakenya wengi wamekuwa na dhana kwamba kundi hili halina be wala te. Lipate mtaani likutumbuize na magwanda yao, na basi hayo ndio maisha yao.
Nimebarikiwa, nimeoa na nikabarikiwa na watoto wawili. First born anaitwa Glenn Kimani, mdogo anaitwa Bridi Mwangi, bibi anaitwa Priscilla Muthoni.
Tulipatana na Julius Irungu Kimani, mmoja wa wanachama wa kikundi cha Zangalewa, nyumbani kwake mtaani Dandora, Nairobi. Si rahisi kusadiki shughuli aifanyayo kwa jinsi alivyo nadhifu.
Na jina la kazi mimi najulikana kama Sergeant Goigoi. Hii kazi nilianza vile tu nilimaliza shule ya upili, na hiyo ni mwaka wa 1998. Nyumbani mi ni baba na mi ni mume.
Saa hiyo heshima iko.
Hata sijaipatana na mtu as in anaangalia kazi ya mume wangu ni kama si kazi nyingine, kwa sababu wakituona huko nje wanaona ametutosheleza. So hakuna mtu atakuja, but ningeenda huko nje nijionyeshe ni kama sijatosheka, pengine wangekuja na nia hiyo.
Julius anakiri kwamba familia yake haina ikosacho kutokana na kazi aifanyayo.
Sijaandikwa kazi yoyote, imekimu mahitaji yangu yote. Hapo mbeleni hata mwisho wa mwezi ungepata zaidi ya 50K.
Charles Alibaki ni mwasisi wa kundi hili. Mara kwa mara hufanya vikao vya kupanga ratiba ya shughuli zao.
Tukaweza kuunda chama. Ile shilingi moja anapata kila mahali, tunaweka, tunakula kidogo, tunaweka kidogo, ndipo tukaweza kununua hii ploti ambayo tuko nayo sasa hivi, ndio tunaendelea sasa kuijenga pole pole.
Wao hutembea mtaani kama kawaida, mvuto ukiwa haba. Lakini punde wajifungapo vibwebwe, kadamnasi ya wakubwa kwa wadogo hufahamu kwamba si bure kuna mchezo. Naamini usiamini, huyu ndiye Julius Kimani tuliyemhoji hapo awali. Ama kweli zingwi zingwi lipe nguo ulijue sifa zake. Lofty Matambo, makala ya Wako Wapi.
Salamu kwanza.
Wewe unataka kuunga mre.
Mambo gani haya? Karibuni katika studio zetu za KTN Leo weekend. Bila shaka mmetupa burudani tamu sana. Mimi kwangu nina furaha kukutana na nyinyi moja kwa moja.
Asante. Asante.
Unajua mtu akiwatizama kazi mnayofanya ya kuchekesha na kupatia Wakenya burudani iko na changamoto yoyote?
Shukran. Yeah.
Challenges pengine kama zipi?
Challenges ni kiasi tu. Kama sasa kuchoka. Unaona kuchoka pia ni challenges.
Kuchoka ni challenge. Lakini pesa ipo.
Lakini pesa iko, lakini unajua ni wakati inaenda na wakati.
Naam. Aha.
Wakati kama pesa iko basi ndio hivyo.
Naam. Naam. Je, kitu gani kinafanya kila siku mko na motisha?
Mambo inakuwa mazuri.
Maana mimi ni kutoka nizaliwe nilipopata fahamu zangu nimekuwa nikiwatizama mkitoa burudani. Generation ya ngapi? Ya tatu ya Zangalewa hii, si ndio?
Yeah.
Mpaka sasa na bado tukiwaona tunawapenda, mnatupatia burudani safi fresh kabisa. Siri ni nini?
Unajua siri ni nini? Hii ndio chakula yetu.
Naam.
Sisi tulianza kwa mimi mwenyewe tulianza tukitoka shuleni.
Aha.
Wakati tulianza sasa ikawa ndio kazi yetu. Hamna ingine.
Naam.
Sasa nikiingia hapo unaona sawa kwa hivi.
Ehe.
Kwa hii sasa ndio kazi.
Hii ndio kazi.
Hii ndio kazi.
Aha.
Hakuna nyingine.
Na je, tukitaka kuwapata kwa mfano katika burudani mnapatikana wapi?
Sisi tuko Nairobi.
Naam.
Nairobi, namba zetu ziko kwenye screen pale, nafikiri kama umeweka.
Naam.
Na vile vile tunakaa mtaa wa Eastland.
Aha.
Pande ya Dandora huko. Ndio tunakaa.
Dandora. Sasa mimi nataka mnifundishe kidogo. Unajua Kizangalewa, tufanye kizangalewa moja.
Kizangalewa.
Sasa unaweka mguu ya kulia hapa,
Ehe.
Namna hii.
Namna hii.
unaweka ya kucheka hapa, alafu
Namna hii. So unaona sasa
Ehe.
unateremka position inaitwa
Position
position sasa.
chonjo chonjo hapa,
chonjo. Mpaka wapi?
Hapo sasa.
Hapo. Ehe.
alafu unaambia DJ leta
Achilia
Lete mambo.
mziki,
muziki.
Achilia muziki. Haya, tunaambia DJ.
alafu unaanza unaichukulia tu hivi.
Sikoja basi DJ ache muziki.
Kabla mziki ikuje lazima ukuwe uko na Holy Spirit.
Kabla muziki.
Namna hiyo, namna hiyo, namna, alafu hivyo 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 hivyo,
Hivyo. Ehe. Ehe. Hivyo. Ehe. Ehe. Haya, sasa achilia muziki hapa. Ehe.
hapo mdogo mdogo
Alafu mdogo mdogo. Ehe.
inakuja tu automatically,
Yengine automatic.
Inaenda namna hiyo.
automatically hiyo namna
Yaani hiyo ndio sasa style.
Hiyo inakuchukua.
hiyo inakuchukua tu.
Mnaita kibinda nkwe, mnahitaji hiyo style sasa.
Sasa.
Hii ni style ya wazee.
Ile kibinda ile ya tumbo ile ni ipi?
Oh,
Inafuata kama kibidangoi.
Kidogo. Ehe.
Lakini sasa ikawa ni mtindo wa kivyetu ya Kikenya sasa.
Aha. Basi watazamaji kule nje wamewakosa kwa siku nyingi.
yes,
Na tusiwache hivi hivi.
Ni kweli.
Mwadime, tupe utamu kidogo jamaa Zangalewa kundi zima wafanye mambo tupambe studio.
Wafanya mambo, fanyeni mambo wazee, fanya mambo tuone au vipi?
Sasa hivi nikae wapi?
Tuone mambo.
Hapa, mimi nitakaa hapa karibu. Ngoja paka nibarikiwe, kuja niguse tumbo la mzee.
mali yoyote.
Tuone mambo.
Haya, twende kazi.
Sana. Haya, baba wa taifa, tunamwona Lieutenant General Mdomo Bagi pamoja na Sergeant Kiatu Bagi. Tunaona pale wanazamazana, alafu pale tunamuona Lieutenant Kiatu Kubwa anakuja pale kwa mandhari kabisa ili akamwombe baba wa taifa akague gwaridi ya heshima. Tunamwona pale anakimbia pale mbele ya jukwaa ili amuombe baba wa taifa akague gwaridi ya heshima.
Mtu mlazi. Hawa ndio wamesimama hapa na sukwa mena. Ha! Mkate hujapakwa bulubani, alafu kunywa chai strungi na kunyonga. Ha! Kayale masimba. Kama la na bat. Enda mpaka kadhala kama dhala baki kama. Ha! Namba 33, nina 33, namba 34, ninaenda mpaka kala kama kama wasa. Ha! Buti na black. Zimetengenezwa na ladha bata. Ha! Ukichukua shilingi, alafu weka mfuko imetoboka itaanguka. Pumlu.
Are you serious?
Bila shaka.
Ukichukua mayai, alafu karanga ndani ya pani.
Mtazamaji, basi ndio wanazangalewa hao. Navuta pumzi kidogo, narudi msende mbali. Taarifa za sport na mwenzangu Hassan Juma zipo tayari, zinakuja kwa muda usio mrefu. Endelea kuwa nasi. That was nice. Naam, katika spoti mtazamaji, mechi ya ligi kuu ya mpira wa vikapu za daraja la chini ziliendelea hii leo huku timu ya Barclays ikilaza timu ya Blazers kwenye mechi iliyochezwa katika ukumbi wa Nyayo. Kwenye mechi ya kinadada, Eagle Wings waliwalaza wapinzani wao Ulinzi Blades alama 59-57 kwenye mechi iliyochezwa katika ukumbi huo.
Ligi kuu ya mpira wa vikapu iliendelea hii leo huku mahasimu wa jadi Blazers na Barclays wakimenyana. Barclays walianza mechi hiyo kwa kasi huku Franklin Delano akifunga alama tatu za kwanza. Wanabenki hao walizidisha mashambulizi na kuchukua uongozi wa alama 19-14 katika robo ya kwanza. Kwenye robo ya pili Blazers walijikakamua, lakini Barclays wakawazidi maarifa kwa kufunga alama 12-14. Kwenye robo ya tatu na ya nne wanabenki hao walifunga alama 38 dhidi ya 25 za Blazers na kutoa ushindi wa mechi hiyo kwa alama 70-54. Romanov Okona alifungia Barclays alama 27. Kwenye mechi ya kinadada ya ligi kuu, Ulinzi Blades walikuwa na wakati mgumu kuhimili mashambulizi ya Eagle Wings. Licha ya kubadilishana uongozi kwenye mechi hiyo, wana Eagle Wings waliwazidi maarifa wapinzani wao na kushinda mechi hiyo kwa alama 59-57. Kwenye mechi nyingine ya leo, chuo kikuu cha Strathmore kililaza chuo kikuu cha Nairobi alama 60-54. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Mtazamaji, la ziada sina, na kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea taarifa za wikendi kuanzia jana na leo, tunasema asante sana, na usikose kujiunga nasi wikendi ijayo kuanzia mwendo saa 12:30 hadi saa 1:30. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga na kutakia wiki njema, usiku mwema.